Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Subscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Amon Mandele. Kwa ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, mafundisho yote ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema hatari nne ya kujilinganisha na watu wengine. Najua kwamba watu wengi wanapenda sana kujilinganisha. Hakuna mtu yeyote ambao anajiona bora kuliko watu wengine bila kujilinganisha. Hakuna mtu ambaye huwa anajisifia pasipo kujilinganisha. Yoyote anayejisifia maana yake amejilinganisha na akaconclude kwamba, akahitimisha kwamba yeye ni mzuri zaidi kuliko wengine. Ni mzuri zaidi kuliko wengine. Ni mzuri zaidi kuliko wengine. Yoyote ambaye anajivuna mara nyingi maana yake amejilinganisha na akajiona yeye kwamba ni bora zaidi kuliko watu wengine. Je, Mungu anatutaka tujivune? Je, Mungu anatutaka tujilinganishe? Mungu hataki tujilinganishe. Kwa sasa leo tutaangalia tu hatari nne ya kujilinganisha na watu wengine. Hatari nne ya kujilinganisha na watu wengine. Watu wengine. Na mstari wetu wa msingi itakuwa ni Wafilipi 2:3. Wafilipi 2:3 ambayo inasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, na kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Msitende neno lolote kwa kushindana. Wanaoshindana wao wanashindana ili kushinda, na ndio maana atapatikana wa kwanza, atapatikana wa pili, atapatikana wa tatu. Maanake tayari kuna kulinganisha. Na hata katika maisha ya kawaida unaposhindana unataka umshinde mwenzako, ufanye vizuri zaidi kuliko mwenzako. Lakini Biblia inaweka wazi kwamba msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Yoyote anayejivuna maanake anajilinganisha. Yoyote anayejishindana maanake anataka awe mzuri zaidi kuliko watu wengine. Anasema bali kwa unyenyekevu, na kila mmoja muhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Sasa hatari ya kujilinganisha na watu wengine ni nini? Jambo hatari ya kwanza kujilinganisha na watu wengine ni kutumika chini ya kiwango. Ni kutumika chini ya kiwango. Ni kutumika chini ya kiwango. Unaweza ukajilinganisha na mtu ambaye hutakiwi kujilinganisha naye. Hutakiwi kujilinganisha naye. Chukulia mfano, wewe unasoma shule ambayo watoto wengi hawana mwamko wa elimu. Hawana mwamko wa elimu. Kwa utakapojilinganisha na hao wengine, hata kama ukipata 50 ya 100 na ukawa wa kwanza, utajiona kwamba umefanya vizuri kwa sababu umekuwa wa kwanza, umekuwa wa kwanza. Je, huo ndio uwezo wako? Je, huo ndio uwezo wako? Na utabweteka, utajisahau kwa sababu umekuwa wa kwanza. Kwa hatari ya kwanza ya kujilinganisha ni kutumika chini ya kiwango. Na ndio maana Mhubiri 9:10 anasema kwamba kila jambo ulifanyalo kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Ulifanye kwa nguvu zako. Unachotakiwa kufanya katika kila jambo ni kufanya kwa kadri ya uwezo wako, na wala usijilinganishe na mtu mwingine yoyote yule. Usijilinganishe na huyo jirani yako. Fanya kwa kadri ya uwezo wako. Fanya kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Fanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameachilia kwako. Fanya kwa kadri ya imani ambayo Mungu ameachilia kwako. Kwa hatari ya kwanza ya kujilinganisha ni kutumika chini ya kiwango. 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 Utakapojilinganisha na ukajiona kwamba wewe ni wa kwanza, jambo ambalo unatakiwa kujiuliza kwamba umekuwa wa kwanza kati ya watu wa namna gani? Kati ya watu wa namna gani? Kati ya watu wa namna gani? Na kwa sababu utaonekana kwamba unafanya vizuri, kwa hiyo hata kama ungeweza kufanya vizuri zaidi ya hapo, utatulia, hutafanya vizuri zaidi ya hapo, kwa sababu tayari umekwisha jiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko wengine wanaokuzunguka. Kwa hatari namba moja ya kujilinganisha ni kutumika chini ya kiwango. Na ndio maana hutaki kujilinganisha na mtu yoyote yule.
Katika kila eneo la maisha yako, fanya kwa kadri ya uwezo wako, fanya kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako, fanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameachilia kwako. Na ndio maana Mhubiri 9 anasema kila jambo upatalo kufanya, fanya kwa nguvu zako, fanya kwa nguvu zako, fanya kwa nguvu zako. Maana yake usifanye kwa ulegevu, usifanye kwa ulegevu. Acha kushindana na mtu yoyote yule, acha kujilinganisha na mtu yoyote yule. Fanya kwa kadri ya uwezo wako. Yaani fanya jambo lolote kwa namna ambayo unajua kabisa siwezi kufanya zaidi hapa. Hapa ndio uwezo wangu umeishia hapa. Hapa ndio akili yangu imeishia hapa. Sehemu iliyobakia ninamwachia Mungu. Ninamwachia Mungu. Lakini kama wewe unajilinganisha, inawezekana kabisa ukaonekana ni bora kati ya watu ambao hawana uwezo. Inawezekana kabisa ukaonekana kama ni tajiri kati ya watu wengi walio maskini. Kwa lakini ulitarajia kama ungetumia ungefanya kwa kadri ya uwezo wako, inawezekana ungekuwa ni milionea, ungekuwa ni bilionea. Lakini kwa sababu umejilinganisha na watu wanaokuzunguka, umekuwa ni milionea, umekuwa ni milionea. Kwa sababu ukijilinganisha umetumika chini ya kiwango. Kwa hatari namba moja ya kujilinganisha na watu wengine ni kutumika chini ya kiwango. Narudia tena, nimeendelea kutolea mfano. Wewe ni mwanafunzi, uko kwenye shule fulani, hilo eneo halina mwamko wa elimu. Unaweza ukapata 50 ukawa wa kwanza, inawezekana ukapata hata 40 ukawa wa kwanza. Sasa kwa sababu unajilinganisha, utajiona kwamba wewe ni mzuri, kumbe kwa marks hizo ulizozipata ukienda eneo lingine wewe utakuwa wa mwisho, unakuwa wa mwisho. Kwa nini kinachotakiwa? Tumika kwa kadri ya uwezo, fanya kwa kadri ya uwezo ulionao, fanya kwa kadri ya uwezo, fanya kwa nguvu zako zote, kwa nguvu zako zote. Acha kujilinganisha na watu wengine. Huyu anayekuwa rafiki yako sio kipimo chako. Hao watu ulionao sio kipimo chako, sio kipimo chako. Fanya kwa kadri ya uwezo, acha kwa kadri ya uwezo wako. Kwa hatari namba moja ya kujilinganisha ni kutumika chini ya kiwango, ni kutofika kule ambako Mungu amekusudia kufika. Iwe ni kwenye utumishi, iwe ni kwenye maisha ya kawaida, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye nini. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha, fanya kwa kadri ya uwezo ulionao. Tumia akili zako zote, tumia maarifa yako yote, na huku ukimshirikisha Mungu kwenye mambo yako. Anasema msitende neno lolote kwa kushindana. Watu wote wanaoshindana huwa wanajilinganisha na watu wengine kwamba wewe, mimi nimekuwa hivi na huyu amekuwa hivi. Kwa hiyo unaweza kujikuta unajiona kwamba ni bora zaidi, kumbe umetumika chini ya kiwango. Kwa hatari namba moja ya kujilinganisha ni kutumika chini ya kiwango, ni kutumika chini ya kiwango. Lakini hatari namba mbili ya kujilinganisha na watu wengine ni kujiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine. Ni kujiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine. Kumbuka Biblia imeweka wazi kwamba kila mtu na muhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Kila mtu na muhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Mungu hataki tujione kwamba sisi ni bora zaidi kuliko watu wengine. Mungu anatutaka tuone kwamba watu wengine ni bora kuliko nafsi zetu. Kwa hatari namba mbili ya kujilinganisha ni kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Na Mungu hataki hivyo. Simama kwenye nafasi yako na wala usione kwamba wewe ni bora zaidi kuliko. Anasema kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Kwa hatari namba mbili ya kujilinganisha ni kujiona kwamba ni bora kuliko watu wengine. Kuliko watu wengine. Lakini pia hatari namba tatu ya kujilinganisha ni kuwadharau wengine. Ni kuwadharau wengine. Na hii tunasoma kwenye Luka 18:9 mpaka 12. Luka 18:9 mpaka 12. Luka 18:9 mpaka 12. 9:18 mpaka Luka 9:18 mpaka 2. Yesu akawaambia mfano huu wamo watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine. Watu wawili walikwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote, natoa mapato. Sasa Yesu alikuwa anatolea mfano huu. Kwa hiyo Farisayo alikuwa anamdharau yule mtoza ushuru, na Yesu akasema kwamba watu kama wamejikinai. Sasa huyu Farisayo alikuwa anajilinganisha, anasema mimi si kama huyu.
Mimi si kama huyu mtoza ushuru. Mimi si kama huyu mtoza ushuru. Mimi sio kama wanyang'anyi. Mimi si kama wazinzi. Alikuwa anajilinganisha. Alikuwa anamdharau yule mtoza ushuru. Kwa hatari namba 3 ya kujilinganisha ni kuwadharau wengine. Ni kuwadharau wengine. Na Yesu alikuwa anatolea mfano ili kutupa tahadhari kwamba tusiwadharau watu wengine. Tusijilinganishe na watu wengine. Tufanye tu kama kwa Bwana. Kila kitu tufanye tu kama kwa Bwana. Tufanye kile ambacho Mungu ametuagiza. Lakini Yesu pia aliwaambia wanafunzi wake kwamba wenyewe watakapofanya kile walichoagizwa, basi waseme kwamba sisi ni watumwa wasio na faida. Tumefanya tu yale yaliyotupasa, tuliotakiwa kuyafanya. Tuliotakiwa kuyafanya. Hatari namba 4, namba 3 ya kujilinganisha na watu wengine, ya kujilinganisha na watu wengine ni kuwadharau wengine. Ni kuwadharau wengine. Ni kuwadharau wengine. Huu Farisayo kama tulivyosoma kwenye Luka, 18:9 mpaka 12, Farisayo alimdharau mtoza ushuru. Farisayo alikuwa anadharau watu wengine. Eti kwa sababu anasema, Mungu ninakushukuru maana mimi si kama watu wengine. Mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wazinzi, watoza ushuru. Si kama huyu mtoza ushuru. Si kama mimi mtoza ushuru. Kwa alikuwa anamdharau mtoza ushuru. Alikuwa anadharau watu wengine. Kwa hatari ya kujilinganisha, hatari namba 3 ya kujilinganisha ni kuwadharau watu wengine. Ni kuwadharau watu wengine. Ni kuwadharau watu wengine. Ni kuwadharau watu wengine. Lakini hatari namba 4 ya kujilinganisha ni huduma kutokukua. Huduma kutokukua. Kama wewe unajilinganisha na watu wengine, huduma yako haitakuwa. Huduma yako itaendelea kudumaa. Kwa sababu Mungu hataki watu ambao wanajilinganisha. Anataka kila mtu afanye kwa kadri ya neema ambayo ameachia kwake. Kila mtu afanye kwa kadri ya imani ambayo Mungu, kwa kadri ya imani ambayo Mungu amemjalia. Kama wewe unajilinganisha na watu wengine, hatari kubwa ni kwamba huduma yako haitakuwa, huduma yako itadumaa, huduma yako itabaki pale pale, huduma yako itabaki pale pale, huduma yako itabaki pale pale, huduma yako itabaki, haitakuwa, haitakuwa. Hiyo ni hatari namba 4 ya kujilinganisha, ya kujilinganisha. Hutajinoa zaidi, hutajibidisha zaidi, utajiona kwamba umekwisha kufika, utajiona wako umekwisha kufika, kwa sababu umejilinganisha na huyu ukaona kwamba huyo wewe ni mzuri zaidi kuliko huyu. Kwa hutachukua jitihada zaidi za kupiga hatua, hutajibidisha zaidi ili uweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tayari unajiona tayari unafanya vizuri. Kwa huduma yako haitakuwa, huduma yako haitasonga mbele, haitasonga mbele. Kwa acha kujilinganisha na watu wengine, acha kujilinganisha na watu wengine. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza hatari nne ya kujilinganisha na watu wengine. Hatari namba 1 tumesema ni kutumika chini ya kiwango, na hatari namba 2 ni kujiona bora kuliko watu wengine. Lakini Biblia imesema kwamba kila mtu amuone mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake kwenye Wafilipi 2:3. Lakini hatari namba tatu ni kuwadharau wengine. Tumeangalia kwenye Luka kwa habari ya Farisayo na mtoza ushuru ambao wote walienda kusali, na yule mtoza ushuru na yule Mfarisayo akasema, E Mungu, ninakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wazinzi, wanyang'anyi, wala si kama huyu mtoza ushuru. Kwa maana yake huyu Farisayo alikuwa anamdharau mtoza ushuru. Alikuwa anamdharau mtoza ushuru. Na Mungu hataki tuwadharau watu wengine. Lakini hatari namba 4 ya kujilinganisha na watu wengine ni huduma yako kutokukua, kwa sababu utajiona kwamba umekwisha fika, utajiona kwamba umekwisha fanikiwa, utajiona kwamba tayari wewe ni mzuri kuliko watu wanaokuzunguka, kuliko watumishi wanaokuzunguka. Kwa hiyo hutajibidisha zaidi, hutaongeza bidii katika kama ni kumtafuta Mungu au kwenye eneo lolote ile, hutajibidisha zaidi kwa sababu nafikiri kwamba wewe umekwisha fika, umekwisha fanikiwa, wewe ni mzuri zaidi kuliko watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo utabweteka, kwa huduma yako itadumaa, huduma yako haitakuwa, haitakuwa. Hiyo ni hatari namba 4. Namba 4. Inawezekana zipo hatari zingine, lakini kwa leo tumejifunza hizo 4. Mungu akubariki sana. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini kama umebarikiwa na mafundisho haya pia, Usisahau kuwashirikisha watu wengine. Unapowashirikisha watu wengine mafundisho haya, basi unaendelea kushirikiana pamoja nami kuwasaidia watu wengi kutoka mahali walipo hapo na kwenda hatua nyingine. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.